Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya chocolate. Keki tamu tamu sana na ni rahisi kutengeneza. Karibuni sana. Let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Tutahitaji unga wa ngano vikombe 3. Pia tutahitaji mafuta, haya ni mafuta ya alizeti au mafuta yoyote ambayo ni mazuri. Unahitaji mafuta kikombe nusu. Pia tutahitaji chumvi. Hii chumvi nimeweka kijiko kimoja kikubwa na nusu. Pia tutahitaji mayai, hakikisha mayai yako katika room temperature, yasiyo ya baridi, mayai 4. Pia tutahitaji cocoa powder. Hii cocoa powder unahitaji kikombe kimoja na nusu. Pia tutahitaji maji ya moto au maji ya uvuguvugu kikombe kimoja na nusu. Pia tutahitaji vanilla extract. Tutaweka vanilla extract vijiko viwili vidogo sawa na kijiko kimoja kikubwa. Pia tutahitaji maziwa, tutaweka kikombe kimoja na nusu. Pia tutahitaji sukari, na sukari tutaweka kikombe kimoja na nusu sukari ya brown sugar. Pia tutahitaji baking soda, vijiko viwili vya baking soda. Changanya dry ingredients. Kwa hiyo nitachanganya sukari yangu katika bakuli la unga, kisha nitaweka na drinking chocolate yangu katika bakuli langu. Pia nitaweka chumvi pamoja na baking soda, alafu nitavichanganya vizuri kabisa kabisa. Baada ya kuvichanganya sasa nitaanza kuweka dry, nitaweka wet ingredients. Hii recipe ya kutengeneza keki haihitaji kuwa na mashine ya kufanyia mixing. Ukiwa tu na hiyo whisk unafanya mixing vizuri tu na una bake cake yako na itatoka vizuri tu. Hakikisha kwamba unga wako umeuchekecha ili usiwe na mabonge mabonge. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu cha kufanya. Kwa hiyo nitachanganya kama mnavyoona hapo, kisha nitakuja kwa kuweka wet ingredients. Baada ya kuchanganya vizuri sasa nitaweka mayai yangu. Baada ya kuweka mayai nitaweka maziwa, alafu nitaweka maji, nitakoroga, nitachanganya vizuri, nitachanganya vizuri kabisa. Kisha nitaweka sasa ingredients zote zilizobakia. Nitaweka sasa mafuta pamoja na vanilla essence, nitachanganya vizuri kabisa. Baada ya hapo itakuwa iko tayari. Baada ya cake mix yako kuwa tayari, utaanza kuandaa chombo chako ambacho utaenda kuwekea mix yako. Hii keki ilikuwa ni ya 2 layers, kwa hiyo nitakiwa niwe na vyombo viwili vya round, lakini mimi nina chombo kimoja, kwa hiyo haina shida. Nitaweka mara ya kwanza kisha nitatoa, nikisha kuja kuitoa nitairudisha kwa mara ya pili. Lakini nakumbusha wapenzi, kabla hujaanza kufanya hii mixing ya cake mix yako, hakikisha kwamba umeshawasha oven yako, umei preheat oven yako, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha umewasha for 360 degrees oven yako umeifunika, umeifunga, alafu ndo unaanza kufanya mixing ili oven yako ipate joto kabla hujaiweka keki. Kwa hiyo nitachukua Blue Band au kama una butter utaipaka vizuri ile pan yako ambayo utaibekia keki yako, na baada ya hapo utamimina sasa ile mix yako vizuri nusu kwa nusu, alafu ukishamimina utaweka katika oven for 360 degrees na itakaa ndani ya dakika 30, na baada ya dakika 30 keki yako itakuwa iko tayari. Na keki ukitaka kujua kwamba iko tayari au kitu chochote ambacho unakibake, utaweka toothpick, na ukiweka toothpick ikitoka ikiwa safi inamaanisha kwamba keki yako au chochote unachokibake kimeshaiva. Na ukiweka toothpick ukitoa ukaikuta bado ina unga unga au ina kitu chochote ambacho kimegandia kwenye toothpick, inamaanisha kwamba ni bado. Kwa hiyo hiyo ni tip nimewekea. Kwa hiyo sasa ukishai oil vizuri hiyo pani yako, utamimina mix yako vizuri, utaweka katika oven for 360 degrees kwa muda wa dakika 30.
Na baada ya hapo utaitoa, utaiwacha pembeni katika pan ile ile icool ndani ya dakika kama 15, na kisha cool vizuri utaitoa, utaihamishia kwenye rack ili iendelee kucool. Kisha cool kabisa kabisa kabisa, tutaanza kutengeneza sasa ile filling yetu, kwa sababu keki ilikuwa ni ya two layers, katikati pale lazima uweke ile filling, na filling yetu ilikuwa ni ya cream cheese filling. Yani hii filling it was the best best filling. Nitaonyesha jinsi ya kutengeneza, hamna shida, so stay tuned. Nashukuru sana kama umeangalia video mpaka sasa hivi, nasema asante. Please don't forget to like, subscribe na kucomment down below kama utajaribu hii recipe na utaionaje. Asanteni sana, tuendelee kuangalia video hii.
Kwa ajili ya hii filling yetu ya cream cheese tutahitaji cream cheese half a cup. Pia tutahitaji butter ambayo hii butter itatakiwa iwe katika room temperature 1 1/2 cup. Mimi tayari nilikuwa nimeshaweka pembeni, kwa hiyo nimechota na kijiko. Pia tutahitaji vanilla extract kijiko kimoja kidogo au vijiko vimoja kimoja kikubwa, pia sio mbaya kulingana na utakavyopenda. Pia tutahitaji powdered sugar ambao mimi nimetumia vikombe 3 vidogo sawa sawa na kikombe kimoja kikubwa na nusu. Hivi vikombe ninavyoviongelea ni vikombe vya measuring cups. Kama unajua kubake, kama una bake lazima una hizi measuring cups, sio vikombe tu vya kawaida. Pia kama itashindwa kulainika yote kwa vizuri na kuwa ambavyo unavyotakiwa kuwa, nategemea na sehemu ambayo pia unakaa, unaweza ukatumia milk. Unaweza ukatumia milk kijiko kimoja kidogo ukaongezea. Kwa hiyo katika hii procedure ya kutengeneza hii cream cheese frosting ni lazima uwe na mixer ili uweze kutengeneza hii cheese cream frosting. Cha kwanza unaweka cream cheese kama nilivyoweka mimi, kisha unaweka butter, alafu unaanza kuwhip, una whip, una whip mpaka inachanganyika vizuri kabisa kabisa. Kisha sasa unaweka ingredients zilizobakia ambazo hapo kuna ile cocoa powder, sorry sikuambia, kuna cocoa powder unatakiwa uweke vijiko 3 vidogo, au kama unataka iwe dark unaweza kuongeza zaidi, ni wewe tu na maamuzi yako. Kwa ndo hivyo nilifanya hivyo, na ukiwa unaweka powdered sugar kisha unaichekecha kama mimi nilivyokuwa nachekecha hapo, ili usije ukaweka mabuje, kwa sababu mabuje hayataweza kulainika na kuchanganyika na wengine. Kwa ukishamaliza kuibeat vizuri na kuimix vizuri, sasa tutaanza kuweka katika keki yetu. Ukiwa unafanya mixing ya hii cream cheese, kisha unaweka ingredient moja moja kwanza kabla hujachanganya zote kwa pamoja. Ukiweka kidogo una mix, unaweka kidogo una mix, unaweka kidogo una mix, hivyo ndio utapata frosting iliyokuwa mixed vizuri kabisa. Samahani, record, I mean kamera yangu ilikuwa hairekodi, ila nilichofanya niweka layer ya kwanza ya keki nikaikata kidogo kwa juu ili iwe flat, kisha nikaweka cream cheese, afu hapo nikawa tu naisugua ili iweze kusambaa kila mahali. Baada hapo nitaweka cream cheese pia kwa juu, afu nitaanza kuisambaza. Mimi sina kifaa chochote cha kudecorate keki. Kwa hiyo mimi nilichokuwa natumia ni ile ile spatula yangu, kwa sababu ni keki ambayo utaitumia tu nyumbani na nilikuwa nataka iwe roughly frosted, kando roughly decorated, sio kwamba nilikuwa nataka iwe kabisa yani imenyooka na kila kitu, no. Nilikuwa nataka tu iwe roughly na it was fine. Kwa hiyo nikaanza kuisambaza, kisha nikaanza kufill kwa huku pembeni na katikati na kusambaza na kusambaza, na baada hapo inakuwa iko tayari. Nashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka hapa, anasema asante sana. Naomba usisahau kuangalia description, nitakuwa nimeweka mahitaji yote ya hii keki kabla hujaanza kutengeneza ili ujue unahitaji nini na nini na nini. Keki ilikuwa ni tamu tamu sana, ni laini, ni tamu, kila kitu, frosting ilikuwa ni nzuri sana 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 sana. Na nashukuru sana kama umeangalia. Please don't forget to subscribe. Ninaomba pia ulike na kucomment na kushare video ili kuzidi kusupport channel yangu. Nawashukuru sana na wapenda sana. See you next time. Bye bye.